A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Kwanza kabisa tumshukuruni sana Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya njema, kwa kutujalia kuwa salama. Tusemeni alhamdulillah. Vile vile tumtakiane khairi mtukufu wa daraja, kipenzi kwa walimwengu, kipenzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kipenzi kwa Waislamu. Na ningependa kuambia kwamba tumswalieni tena, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam. Wapenzi wadau, leo hii tumekuja kuelezea mambo tofauti tofauti na tutazungumzia maswala ya maharibiko ya mbegu za uzazi. Hili swala limekuwa likitesa wanadamu wengi. Wengi wamejikuta wamekaa katika ndoa mwaka mzima hakuna mtoto, miaka miwili hakuna watoto, miaka 10, 20, 30 mpaka wanazeeka watu hakuna watoto. Lakini suluhisho utalipata kutoka kwetu sisi Al Jalila Clinic. Na Al Jalila Clinic inapatikana Zanzibar, Mwanakwerekwe Mwembedezo, jia la kwenda Kwerekwe A, tupo nyumba ya 3. Utaona tu ofisi imeandikwa Al Jalila Clinic, na lazima uhakikishe ofisi imeandikwa Al Jalila Clinic. Kwa kule Dar es Salaam ofisi ipo Magomeni Mikumi, na kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga namba 0659 625151, 0659 625151. Namba nyingine ni 0778 888987, 0778 888987. Pia tunawakaribisha mkitaka kujiunga katika magrupu yetu ya WhatsApp, tumeni ujumbe kwenye WhatsApp, andika tu tabibu nitumie link na mimi nitakutumia linki, usiwe na wasiwasi. Na ningependa kuambia ya kwamba maswala mazima ya mbegu za uzazi yanawakumba wanaume wenzangu, na mara nyingi sana ningependa kuwashauri kitu kimoja. Unapokuwa katika ndoa, umekubaliana kuvaa nguo moja wewe na mke wako. Kama umekubaliana kuvaa nguo moja wewe na mke wako, lazima utengeneze ushirikiano mzuri baina yenu nyinyi watu wawili. Isiwe mmekaa muda mrefu hakuna watoto, unaambiwa twenzetu hospitali kwa ajili ya kuangalia afya, vipimo. Wewe mwanaume mwenzangu ukawa unagoma, na mara nyingi sisi wanaume tunakuwa ni wabishi. Hutotengeneza utaharibu, na wengine utawakuta sasa wanaenda kuongeza wake wa pili, au anamwacha mke wake. Matokeo yake akimwacha mke wake anabebeshwa mimba wiki tu. Yeye hapo anakaa miaka miwili mitatu na ule mke alomuoa hamna kitu, anaenda kuoa mke mwingine. Hayo yanakuwa ni maisha yake. Lakini hilo sio suluhisho. Suluhisho ni hili: unapojiona umekaa mwaka mzima ama miezi 6 na mke wako hakuna kushika mimba, mke wako hashiki mimba, wewe ndio mwanaume. Arrijali qawwamuna ala nisai, mwanaume ni kiongozi kwa mwanamke. Mshike mkono mke wako, huyo ni mke wako, ni halali yako. Mshike mkono, nenda naye hospitali, kafanyeni vipimo. Ucheki kipimo cha sperm analysis, acheki kipimo ambacho mwanamke kitaweza kuonesha mfumo wake wa mbegu za uzazi, mfumo wake wa uzazi uko vipi, mfumo wa hormone. Wakati mwingine inawezekana hormone za mwanamke zinavurugika, ama inawezekana ikawa na tatizo la majimaji machafu kujaa kwenye mfuko wa uzazi, ama matatizo ya PID, ama matatizo ya uvimbe wa fibroid myoma, ovarian cysts. Yote yanasababisha mwanamke huyu kushindwa kubeba ujauzito. Kwa hiyo shikamana na mke wako, usimtupe ukamwacha nyuma. Na unapopima ukagundulikana wewe mwanaume mwenzangu kwamba mbegu zako hazina uwezo, mbegu zako zinazalishwa kwa uchache, mbegu zako zinakufa, wengine hawazalishi kabisa mbegu za uzazi, ni vyema ukapata tiba, ukakutana na wataalam kama sisi Dr. Saif Al-Balawi ama Tabib Saif Al-Balawi kwa ajili ya tiba juu ya matatizo yako wewe. Na ikiwa mke wako kagundilikana ana shida yoyote katika mfumo wake wa uzazi, mlete ama njoo naye, mtapata huduma nzuri na mtapata ushauri, kila kitu kitakaa sawa kwa uwezo wake Allah, kwa uwezo wake Mola wetu. Na ningependa kuambia kitu kimoja. Mbegu za uzazi zinapokuwa zinatokea kuleta hitilafu kwa huyu mwanaume, utakuta kuna kitu kinaitwa azoospermia. Azoospermia ni hali ya kushindwa kuzalisha mbegu za uzazi kwa huyu mwanaume, yaani mbegu za uzazi zinakuwa hazizalishwi, mbegu za uzazi zinakuwa hazizalishwi. Kwa hiyo mwanaume huyu ambaye anashindwa kuzalisha mbegu za uzazi kabisa, hii kitaalamu inaitwa azoospermia. Ni hali ambayo inayomtokea mwanaume hazalishi mbegu za uzazi kabisa. Na kuna hali nyingine inaitwa oligospermia. Oligospermia ni hali ya mwanaume ambaye anazalisha mbegu za uzazi, lakini zile mbegu za uzazi zinakuwa ni chache, hazijafikia idadi. Na mwanaume mara nyingi akiweza kuzalisha mbegu za uzazi milioni 20 na kuendelea, huyo ndiyo ana uwezo wa kumpa mimba mke wake, ikiwa Mola wetu Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kupata kizazi, basi ataweza kumpachika mimba mke wake. Sawa? Kwa hiyo mbegu za uzazi zinapozalishwa chini ya kiwango, kitaalam ndo masuala ya oligospermia. Na mara nyingi ili uweze kumpa mimba mwanamke lazima mbegu zako zizalishwe kuanzia milioni 20 na kuendelea. Unapokuwa na mbegu chini ya milioni 20 ni ngumu kumpa mke wako ujauzito, ni ngumu kabisa, unakuwa huwezi kumpa mimba mke wako. Kwa hiyo mtu ambaye hazalishi mbegu za uzazi kitaalam ni azoospermia, na ambaye anazalisha lakini ni hazina idadi kamili ni oligospermia. Na kuna wengine wanazalisha mbegu ambazo zinakatika mikia, wengine wanazalisha mbegu ambazo zinakatika vichwa. Mbegu za uzazi zikitaka kwenda kwenye mlango wa uzazi wa mwanamke zinakuwa zinaelea pale unaposhiriki tendo la ndoa. Pale wanasema ya kwamba mvua inapotaka kumwagika sasa, wataalamu wamenielewa, watu wazima wamenielewa, pale mvua inapotaka kumwagika, inapotaka sasa kunyesha, kudondoka, zile mbegu zinakuwa zinakimbilia kwenye mlango wa uzazi wa mwanamke. Inatakiwa ingie mbegu moja tu, lakini zile mbegu zikiwa haziko katika hali nzuri, pengine ni dhaifu, ziko weak, dhaifu, zile mbegu zinagonga chini na kufa zote. All your sperm die. Mbegu zote yani zinakuwa zinakufa. Tushafahamiana vizuri eh? Na ningependa kuambia kwamba mambo haya hayaji tu hivi hivi, kuna sababu ambazo zinazosababisha. Kila kitu kina sababu zake. Epuka hizi sababu. Sababu ya kwanza kabisa ni uvutaji wa sigara unasababisha, pia unywaji wa pombe unasababisha kwa kiasi kikubwa, ni amali za sheitani, tunatakiwa tujiepushe nazo. Na sababu nyingine, ukiwa una kawaida mfano kama wewe ni mtu ambaye unapenda kupakata laptop, mfano huu ninaokutolea mimi hapa, Wewe unakuwa unapakata laptop tu muda wote, una chati kwenye laptop, unafanya fanya mambo yako. Hii inakuwa ni sababu, kwa sababu huku kwenye laptop chini kunakuwa kuna joto linajitengeneza. Lile joto linashambulia mfumo wako wa korodani na kufanya mbegu zako ziharibike. Unakuwa unazalisha mbegu mbovu. Shafahamiana vizuri? Watu waache hii tabia. Utakuta watu wamekaa beach wanafanya mambo yao katika laptop. Tafuta meza yako simple, weka juu. Na ndio maana kuna ile kitu maalum ambacho kinapooza lile joto la laptop, feni. Unaweka unachomeka na USB, kuna feni linazunguka ili kupunguza lile joto la laptop. Sababu nyingine ambayo inafanya mtu ambaye mwenye uchache wa mbegu za uzazi au mbegu zinakuwa zinazaliwa mbegu mbovu kufanya kazi katika viwanda vya kemikali. Kemikali kali zinakuathiri. Inawezekana zikawa kemikali zinazotokana na rangi na mambo mengine, kwa kiasi kikubwa zinakuwa zinakuathiri. Sababu nyingine ambazo zinazosababisha wewe mbegu zako kuwa dhaifu, mbegu zako kuwa mbovu, sababu nyingine ni kuto kupenda kutumia virutubisho. Wewe hutumii virutubisho. Sijui ni lini ulikula korosho ama karanga ama maziwa ama machungwa yenye vitamin A na mboga mboga za majani. Hizi ni sababu za kimazingira. Tunaenda kuelezea sababu za kiafya. Sababu za kiafya, kuna maradhi ya tezi dume. Tezi dume inaweza, ukiwa nayo tezi dume ni rahisi sana mtu huyu kupata matatizo ya uchache wa mbegu za uzazi, kwa sababu tezi dume zinaharibu mfumo wako wa mbegu za uzazi. Kwa hiyo ukiwa na maradhi ya tezi dume ni vizuri ukajitibu matatizo hayo ya tezi dume. Na sisi Al-Jalila Clinic kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunatibu vizuri matatizo hayo ya tezi dume. Unaweza ukaja kwa ajili ya tiba. Sababu nyingine za kiafya ni maambukizi ya UTI, urinary tract infection. Ukiwa na matatizo ya UTI ni rahisi sana kupata matatizo ya mbegu za uzazi kuvurugika. Kwa hiyo watu wasiadharau haya maradhi, ni rahisi kupata matatizo haya ya tezi dume. Watu wajitibu haya matatizo ya UTI ili waepukane na tatizo hili. Sababu nyingine kupata tatizo la varicoceles. Varicoceles ni chanzo kikubwa cha uzalishaji mbovu wa mbegu za uzazi. Ukiwa na tatizo la varicocele lishughulikie mara moja. Sababu nyingine ya kuwa na mbegu mbaya ambazo hazina uwezo wa kuzalisha ni mishipa ya mbegu za uzazi kunywea, yani mbegu za uzazi zinakuwa hazipenyi, zinakuwa hazipenyi. Sababu nyingine inayopelekea mtu kushindwa kupachika mimba, wako watu wengine wanapata matatizo, zile mbegu za uzazi zikitaka kutoka zinakuwa zinaingia kwenye kibofu cha mkojo baada ya kutokea kwenye kisu chako cha mwanaume, zinaenda kwenye kibofu chako cha mkojo zile mbegu zako za uzazi, kwa hiyo zinakuwa hazitoki nje. Sababu nyingine zinazosababisha ni mishipa yako kuto kupitisha mbegu za uzazi. Hizi ni baadhi za sababu za kiafya. Na mwanaume huyu mara nyingi anaweza akapata dalili nyingi, lakini ningependa kukuambia kabla ya kuendelea na somo langu, hapo ulipo unatafakari sasa hivi nini unachokifikiria, pengine una tatizo hilo limekusumbua kwa muda mrefu, ni vyema ukachukua simu yako ukanipigia mimi moja kwa moja nikakupa maelekezo 0659 625151 na 0778 888987, nikakupa mwongozo juu ya matatizo yako. Na ningependa kuwatajia dalili sasa ambazo zinapelekea wewe kujijua una tatizo la uchachwe ama mbegu mbovu ama mbegu zisizokuwa na uwezo wa kupachika ujauzito. Nitakutajia dalili.
Dalili ya kwanza, kukosa hamu ya tendo la ndoa. Unakuwa huna hamu kabisa ya tendo la ndoa. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni kumaliza haraka tendo la ndoa, pengine unatumia dakika 2, 1 au 3. Unakuwa huna uwezo wa kuenda kwa muda mrefu na unashindwa kurudia tendo la ndoa kabisa, yani unakuwa huwezi kurejea kwa mara pili. Dalili ya tatu ya masuala hayo ya mbegu kuwa dhaifu, mbegu kuwa mbovu, huna uwezo wa kuzalisha, ni kile kisu chako cha mwanaume kushindwa kusimama haraka. Kile kisu kinakuwa hakiwezi kusimama hapo hapo mpaka utumie muda mrefu ndo kuweza kukifanya kile kisu kiwe juu. Dalili nyingine, unaweza ukashangaa unatoa mbegu ambazo hazina uzito, mbegu nyepesi. Halafu zile mbegu sasa hata zikiingia katika shamba la mke wako, mke wako hahisi kitu. Hahisi kitu mke wako. Yani wewe, yani mke wako anakuwa yupo katika hali ya kawaida, hahisi chochote kilichomwingia. Wakati mwingine mpaka yani ikitokezea mfano wewe unapomaliza lile tendo la ndoa, anaweza akakuuliza ushamaliza au bado? Pengine hata hajui hasa kama kuna kitu chochote ambacho kilichomwingia. Dalili nyingine ni mtu huyu kisu chake, yani dhakari yake, kisu chake kinakuwa laini, hakina nguvu ya kusimama vizuri. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya dalili, na inatokezea wakati mwingine unashindwa kabisa hata kutoa zile mbegu za uzazi, hazitoki. Wako watu wao mbegu za uzazi hazitoki, wao wanaenda tu safari, lakini mbegu hazitoki. Tosheka na dalili hizo, tosheka na dalili hizo. Ningependa kukwambia kwamba sisi Aljalila Clinic tunatibu haya matatizo. Wapenzi watazamaji, ningependa kuambia kwamba ikiwa kwa namna moja au nyingine somo hili limekugusa ama umeathirika na tatizo hili la kushindwa kupata mtoto kutokana na mbegu zako za uzazi kuwa sio nzuri, na kuomba ututafute sisi Aljalila Clinic, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatizo lako litaweza kumalizika na ukafurahia kupata watoto. Kuna dawa ambazo nimeziandaa mbalimbali mimi Tabibu Saif Al-Balawi na uongozi wangu wa Aljalila Clinic. Tuna dawa nyingi tu. Nataka nikuoneshe dawa za kuweza kukutibu ndugu yangu. Kianza hii hapo unapoona hii inaitwa Double Power. Katika hili kopa, ukilitizama kopa hili, ndani yake kumezunguka mbegu mbegu nyingi za uzazi. Na nyingine hii mbegu za uzazi zimezunguka pembeni huko, sperms. Nyingine hii mbegu za uzazi zimezunguka pembeni. Huu ni mseto wako wa mbegu za uzazi. Na hizi hapa, na hii hapa mbegu za uzazi zimezunguka pembeni. Na kuna nyingine ipo pia hapa ambayo ni hii hapa. Kwa nataka nikuwekee uziangalie vizuri. Huu ndo mseto wa maswala ya mbegu za uzazi. Huu ndo mseto mzito wa kutibu matatizo ya mbegu za uzazi. Hizi ni dawa maalumu ambazo zimechanganywa changanywa mimea, matunda, mbegu mbegu, nafaka. Ni vitu vya asili na ni dawa za asili, herbal medicine. Ni dawa ambazo zinasaidia kuzalisha mbegu za uzazi kwa wingi. Ni dawa ambazo zinazoongeza nguvu za kiume. Ni dawa ambazo zinazoondosha tatizo la mbegu za uzazi kuwa chache. Ni dawa ambazo zinazoondosha tatizo la mbegu za uzazi katika mikia na vichwa. Ni dawa ambazo zitaweza kufanya umwage maji mengi. Umwage nini? Maji mengi. Bomba lazima ukifungua limwage maji mengi, lakini ukifungua bomba ambalo linamwaga maji ambayo yanayochuruzika, we mwenyewe unakuwa unaumia katika nafsi yako. Mbona hii ndoo Inachelewa kujaa, lakini ukimwaga maji yenye, ukifungua bomba lenye maji mengi ndoo inajaa mara moja. Kwa hiyo hizi dawa zitaweza kuondosha kabisa tatizo lako la oligospermia, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana, hata hilo la azoospermia, kushindwa kuzalisha mbegu. Kwa hiyo kwa mahitaji ya dawa hizi njoo katika ofisi zetu hapa Mwanakwerekwe Mwembedezo. Utapiga tu namba 0659 625151 na 0778 888987. Na kwa wakazi wa Dar es Salaam waende katika ofisi zetu ambazo ziko katika branch yetu maeneo ya Magomeni. Kwa wakazi walioko mikoani tutawatumia kupitia branch yetu ya Magomeni. Kwa wakazi ambao walioko nchi za nje, Omani, Dubai, Marekani, Egypt, sijui sehemu gani, yani dunia nzima, Somalia, kote huko sisi tunakutumia bidhaa zetu na unazipata. Kikubwa watu wa nje mwanze na +255, hiyo ndo kodi ya namba ya Tanzania. Kwa hiyo namba ni 0659625151 na 0778 888987. Mkazi wa Zanzibar unayenitazama, chaneli yetu hii ya Adil TV ni ya Zanzibar, alhamdulillah. Kwa hiyo unaweza ukafika hata kesho katika ofisi zetu au hata leo, tupo hapa. Kikubwa we uchukue namba za simu ndio utaweza kutupata. Na pia tuna magrupu yetu mbalimbali ya WhatsApp. Kama mtu anataka kujiunga, tuma ujumbe kwenye namba 0659 625151 na 0778 888987. Tuma ujumbe kwenye namba hizo katika WhatsApp, andika tu dokta au tabibu nitumie link, na mimi nitakutumia linki, utaweza kujiunga. Mimi sina mengi leo hii, ulikuwa na mimi Dokta ama tabibu Saif Al-Balawi kutoka Al-Jalila Herbal and Hijama Clinic. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.